Baada ya kukosekana kwa maji kwa muda mrefu katika jimbo la Monduli wilayani Monduli mkoani Arusha na kupelekea wananchi kukosa maji kwa zaidi ya miezi 3, hatimaye kero hiyo imemalizika baada ya serikali kununua pampu mpya yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 3. Miongoni mwa viongozi waliofika katika eneo hilo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Monduli Fred Lowassa ambaye alizungumza siku kadhaa zilizopita kuwepo kwa changamoto ya maji katika jimbo lake, huku mamlaka ya maji safi AUWSA mkoani Arusha ikisema kwamba pampu hizo zitawezesha upatikanaji wa maji zaidi ya lita milioni 3 kwa siku katika eneo hilo.
Kitu nimejifunza kama mkuu wa wilaya alivyosema, uongozi ni kushirikiana. Ushirikiano mlionionyesha kwa kipindi hichi ambacho pampu ilikuwa imeungua isukume maji kupeleka Monduli, nimejifunza kama kiongozi, mkifanya kazi kwa ushirikiano mambo yanaenda vizuri. Nimeona bega kwa bega, mbunge ananipigia tunafanyaje tufanye clearance kutoa pampu bandarini, mkuu wa wilaya anafuatilia mpaka ameenda Dar es Salaam kuangalia pampu inavyoletwa, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa wa madiwani. Kwa hiyo ni jambo ambalo viongozi wengine wajaribu kujifunza. Ikitokea jambo sio kulalamikiana, ikitokea jambo ni kulikabili, muweze kuona kwamba mnafikishaje huduma kwa wananchi. Vile vile sasa sisi kama mamlaka pamoja na wenzangu wa RUWASA tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto ya upatikanaji wa kukosekana wa maji mji wa Monduli. Leo tumefunga pampu mpya ambayo kwa sasa inapeleka maji Monduli. Sasa sisi kwetu tunasema hii ni quick win ambayo ni short plan ambayo tumeiandaa kwa ajili ya maji yapatikane Monduli. Lakini long plan ni mradi mkubwa ambao tayari serikali inayoongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameisha idhinisha hela bilioni 16 kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto ya maji kwa wilaya yetu ya Monduli. Na ninavyoongea na tayari mkandarasi ameshapatikana ambayo ni Jandu, ataanza kazi muda sio mrefu. Wizara itafika I hope mwisho wa mwezi huu kusaini mkataba kusudi aanze kazi. Kwa sasa sisi watendaji ambao ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha pamoja na RUWASA mkoa, sisi tunatakiwa kusimamia huyu mkandarasi. Yaani hatupasi kuleta chenga chenga, ni kuhakikisha kwamba tunampa target lini akamilishe mradi wetu na wana Monduli waweze kupata maji. Hilo ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya. Asante sana.
Labda ya kuongezea kidogo pale kwamba tuna mambo mengi ambayo kwenye sekta ya maji ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya wilaya ya Monduli, na ndio maana tunaamini kwamba ndani ya muda mchache tutaondokana kabisa na shida ya maji Monduli. Tunapozungumza sasa hivi tulikuwa tuna bwawa na alarm la maji lilikuwa limepasuka kabisa. Mwaka huu tumerekebisha zaidi ya milioni 200, sasa 400 sorry. Sasa tunapozungumza limeshahifadhi maji, wananchi kule na alarm hawana kiu ya maji kabisa, na mifugo inakunywa maji hapo, ni sehemu kame. Ukienda Monduli juu tuna bwawa jipya la bilioni 1.6, na jana nilikuwa na mkandarasi ofisini na wako site wanaendelea kule. Linaendelea kujengwa. Linaitwa nini? Somwene, majira ya Kimasai. Ukienda Meserani kwa mheshimiwa diwani hapo, milioni 690 na ngapi? Na nilienda kumkabidhi mradi na watu wako site, kazi inaendelea, ni bwawa jingine hapo. Si ndivyo jamani? Ukienda Silalei bilioni 1.7, kazi inaendelea. Leo hii tumekuja hapa tumefunga kama mpya, kazi inaendelea. Leo hii mkurugenzi ametuambia hapa kwamba wameshapata mkandarasi Jandu wa bilioni 16, miradi ya vijiji 13, mradi mkubwa wa maji kwenda Monduli, kazi inaendelea. Ukienda Makuyuni vile visima vinne vishachimbwa, maji yashatestiwa yanatoka. Ukienda Mswakini, wiki iliyopita nimepokea mabomba ya maji mmeona, ambayo yanakwenda kilomita 30 kule Mswakini, yanakwenda mpaka na Nafco vile vile. Kwa kazi inafanya nini jamani? Kazi inaendelea, na hiyo ndo kazi ya awamu ya 6, na hiyo ndo mambo ya Mama Samia.
Inaendelea.
Soma kelele mengi, vitendo zaidi.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwakumbuka na kuwajali wananchi wa Monduli. Tulitokewa na dharura kama hii mwaka jana pale Nanja, na kwa kweli kwa haraka akipitia kijana wake Waziri Juma Aweso walitusaidia maji ya dharura milioni 100 yaliokoa jahazi sana kwa wananchi wale wa Nanja mwaka jana mwezi wa 9, mwezi wa 10. Mwaka huu tena bahati mbaya tena kwa miezi mitatu takribani wananchi wa kata tatu za Monduli, Meserani, Monduli Juu, Engutoto, Lashaine, nadhani nimetaja zote 3, 4 na Lashaine, wameathirika kwa kipindi kikubwa cha miezi mitatu. Ukitegemea kweli hizi ni kata za mjini na tuko na katibu wetu wa chama tunasimamia ilani.
Ilani inatuelekeza mijini tuwe tumefanikiwa kiasi gani kusambaza maji, vijijini kiasi gani. Kwa kweli kero ile haikuwa nzuri sana kwa mama Monduli. Kwanza kuona punda wanaingia mijini kutafuta maji imekuwa ni changamoto kubwa na imekuwa changamoto mbaya sana. Lakini niseme nishukuru sana wizara, nishukuru sana mamlaka kwa sababu kwa kweli wamejitahidi. Maboza yamezunguka sana kwenye kata hizi, angalau yamesaidia kidogo kuondoa ile adha ya kina mama. Lakini tunapoongelea maji ya Monduli, narudia tena kusema mjue uhaba na tatizo la maji na changamoto ya maji ya Monduli. Monduli leo tunakuja kuangalia pampu ya maji kilomita 40 kutoka Monduli. Ndio pampu kubwa imetafutwa kutoka Ufaransa, inakuja kusukuma maji ya kilomita 40 kwenda Monduli. Uhaba wa vyanzo vya maji Monduli ni mkubwa sana na ni jambo la kihistoria. Leo pampu hii, huu ni mradi wa miaka 20 ambao Mzee Lowassa aliuletaga miaka ile kupitia mkopo wa ADB. Leo tunakuja pampu inabadilishwa ni chakavu, lakini hatujui na mabomba yake yatakuwa yenye hali gani. Lakini tunaomba Mungu atusaidie kwamba pampu imepatikana, angalau maji ya Monduli yatakuja. Lakini kwa kweli changamoto kubwa ya maji ni kubwa sana. Lakini nishukuru serikali kipekee, hasa hasa leo tuko hapa kwenye kisima cha Seed Farm. Tumeletwa na mkurugenzi wa AUSA kuja kutuonyesha lile jambo kubwa ambalo nimeliombea tangu siku ya kwanza ya kampeni na marehemu Mheshimiwa Rais Magufuli. Tulikuwa pale uwanja Sheikh Amri Abeid. Kabla sijapewa kuongea, nilisoma kile kitabu. Maji haya ya lita 500, milioni 520 yalikuwa yanakwenda Hai, Simanjiro na sehemu zingine. Monduli haikuwepo kwenye mpango. Nashukuru Mungu aliniongoza, nikasimama, nikaambia Mheshimiwa Rais, Monduli sio mbali na kwenye visima hivi tunaomba, bado tuna changamoto kubwa. Akanambia ndio tutafanya, mwanangu umepata. Lakini bahati mbaya Mungu akamwita. Kwa hiyo mchakato ulikuwa hujaanza, akaingia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nikaenda tena kumuomba wakati mchakato hujaanza. Haikuwa ahadi yake moja kwa moja, lakini alipokea kama alivyosema ataenzi ahadi zote za Mheshimiwa Rais alitangulia. Namshukuru sana kutoka sakafu ya moyo wangu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alianzisha mchakato sio muda mrefu. Hii kazi ni kazi kubwa, kazi ya visima vijiji 13 vya Monduli, sehemu ambazo watu hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Leo tunaongelea itakuwa historia. Niliwaambia wenzangu siku nyingi, wananchi wa Monduli nimewaambia siku nyingi kwamba mradi huu mchakato unakwenda vizuri, lakini nikasema nisiandikie mate wakati wino upo. Mheshimiwa Waziri Aweso ameniahidi kwamba mkandarasi amepatikana, mkurugenzi ametuhakikishia mkandarasi tayari amepatikana, lakini nikamwambia tunaomba mkurugenzi wetu wa halmashauri, hata sisi mashahidi hatutakuja Dodoma kusaini mkataba huo. Tunaomba sana uje Monduli, ikiwezekana uje kule vijiji ambavyo havijawahi kupata maji, sehemu na Nanja na zingine, uje usaini mkataba ule, wananchi kweli waone maji haya yanakuja. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni mradi mkubwa bilioni 16 unakuja. Ni jambo la kushukuru sana, kushukuru na kuomba Mungu siku hiyo ifike, wananchi wajumuike wote, tuwe Tomaso, tuwe mashuhuda wa jambo hili kubwa Monduli.